Leo tuna ziara ya kukagua mradi wa Iringa Bypass, miongoni mwa miradi ya kimkakati inayotekelezwa katika mkoa wetu wa Iringa, ambao dhamira yake kubwa ni kuondoa changamoto ya msongamano wa magari katika maeneo ya mjini katika manispaa yetu ya Iringa. Mpaka sasa hatua ya utekelezaji wa mradi ni nzuri sana, tunakwenda vizuri, tuko ndani ya wakati, na matarajio yetu tunataka tuwahakikishie wananchi kwamba mradi huu ni wa mwaka mmoja na utakamilika ndani ya mwaka mmoja ili kubadilisha mandhari ya mji, kurahisisha usafiri na usafirishaji ndani ya mji, lakini pia kuchochea uchumi na biashara katika mji wetu. Tuchukue fursa hii kuipongeza sana Wizara ya Ujenzi pamoja na TANROADS kwa usimamizi mzuri wa mradi huu. Miongoni mwa miradi ambayo haitupi changamoto katika mkoa wetu wa Iringa ni pamoja na mradi huu, na tuwapigie makofi mengi sana TANROADS kwa kazi nzuri inayoendelea kufanyika. Hatuna changamoto na hatuna mashaka kwamba mkandarasi na mshauri katika mradi huu watahakikisha wanafanya wajibu wao vizuri. Lakini jambo la msingi kama ambavyo nilikuwa nikiwaeleza wananchi wa Iringa, miradi hii mikubwa ambayo Dr. Samia Suluhu Hassan anaendelea kuitekeleza ndani ya mkoa wetu ni lazima iwe ni kichocheo cha mabadiliko ya fikra, yani namna gani tunakuza uchumi wa mtu mmoja mmoja na uchumi wa mkoa kwa ujumla. Ni imani yangu barabara hii inatupeleka mpaka stendi. Matarajio yangu ni kuona mabadiliko ya mipangilio ya maisha yetu katika eneo hili inabadilika, biashara zinabadilika, uchumi unabadilika, ili mwisho wa siku barabara hii iwe na maana. Lakini jambo lingine, tunapowekewa miundombinu ya kisasa ni lazima tujiandae kisaikolojia kuilinda na kuitunza ili iweze kutufaa leo na kesho. Kama tutakuwa na miradi mikubwa na mizuri lakini hatuitunzi, maana yake tutaipotezea thamani ambayo imekusudiwa. Hapa serikali imewekeza zaidi ya bilioni 40 ambazo zote hizi lengo lake ni kubadilisha muonekano na kurahisisha miundombinu katika eneo hili.
Mradi huu wa Iringa Bypass ulibuniwa na serikali kutokana na ongezeko la magari katikati ya mji wa Iringa. Hivyo basi serikali iliona ni vyema kuchepusha magari hii kuwa na mradi wa Iringa Bypass ambaye barabara hii inaanzia Igumbilo stendi ya mabasi na kuishia chuo kikuu cha Iringa ambazo zamani ilikuwa inafahamika kama Iringa University. Na usanifu wa mradi huu umezingatia viwango vifuatavyo. Kwanza, kutakuwa na tabaka la kwanza la tuta lililojengwa kwa udongo ambao tunaita ni G15 lenye unene wa milimita 150. Tutakuwa na tabaka lingine la msingi ambayo tunaita subbase lenye unene wa milimita 150 ambayo hii ni linakuwa limechanganywa na simenti ambayo tunaita C1, pia likifuatiwa na tabaka lingine la simenti lenye unene wa 150 ambayo tunaita C2. Haya ni matabaka ya chini ambayo tunaita subbase. Tatu, tutakuwa na tabaka la msingi ambayo tunaita base course ambayo tunaita ni CRR, jiwe lililosagwa lenye unene wa milimita 150. Na tabaka la mwisho litakuwa ni lami nzito ambayo kitaalamu tunaita ni super pave ambayo itakuwa na unene wa milimita 19 ambayo tunaita SPT 19, ambaye tutakuwa na nyingine ya juu yake ambayo tunaita SP 12.5 yenye unene wa milimita 40 ambayo inafanya unene wote huo milimita 90. Na pia ujenzi wa mradi huu utahusisha ujenzi wa makalavati makubwa 19 ambayo yameshajengwa yamekamilika na makalavati madogo 15. Pia tutakuwa na madaraja mawili ambayo moja litakuwa pale chuoni kwa ajili ya wanafunzi wakiwa tunaita underpass, na moja litakuwa shule ya Kihesa kwa ajili ya kupitisha watoto wasigongwe na magari.
Kwa jina naitwa Lonchino Utenga, ni mwenyekiti wa mtaa maeneo yanayofanyika mradi wa barabara. Kwanza niseme kwa jumla vitu ambavyo tumekuwa faida kwetu ni kwamba barabara hii tunajifunza vitu vingi ambavyo vinafanyika juu ya barabara hii. Wananchi walikuwa wanafurahishwa kwa sababu njia ya kwao ya mkoa imekuwa finyu. Hatuwezi kuwa na barabara ambayo inapitisha magari makubwa na madogo, bado uwezo haina. Kwa hiyo kipande hiki mkuu wa mkoa kinatujulisha kwamba tunakoenda kunakuwa kupana kuliko tulikotoka. Lakini faida nyingine ambayo imeendelea kupatikana kwa habari ya mradi huu, kwanza kabisa tunajua uchumi utakuwa, lakini si hivyo tu, kuna mambo makubwa ambayo sisi kwa mkoa wetu ni kama yanajenga uchumi pia, lakini tunaamini tunakoendelea bado kutazalisha ajira kwa watu.